Jaki, una wiki 2 sasa haujafika nyumbani. Hivi kakako akijua na jinsi alivyo mkali vile na anavyokupenda itakuwaje?
Love, yule ni kakaangu. Na kakaangu namjua mimi. Wala hawezi kufanya chochote. Mimi kuwa na Tony, nampenda sana Tony. Tony ndo kila kitu kwangu. Na sio kakaangu. Yule ni kakaangu, tumezaliwa pamoja. Kwa atabaki kuwa kama kakaangu. Alafu kingine, mimi sio mtoto. Kakaangu ananichunga sana. Ananichunga kama mtoto mdogo. Lakini mimi ni mtu mzima, najua zuri na baya. Najitambua hapa nilipo. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya chochote kile. Ndio maana mimi nimeamua kukaa mbali na kakaangu ili aweze kuzoea maisha yake. Kwa sababu bila mimi anaweza kuishi. Na mimi bila yeye naweza kuishi.
Jaki, kitu unachokifanya kakako siku akijua kwamba unakaa kwa Tony au unaishi na Tony, atakuja kumfanyia Tony kitu kibaya sana. Atakuja kusababisha hadi kifo. Nachokushauri Jaki, rudi nyumbani ukaongee na kakako. Mbona mambo yanaongeleka na yanasameheka tu, mueleweshe, atakuelewa.
Unajua nini Love? Mimi nishamchoka kakaangu. Kakaangu ananifuatilia sana. Kakaangu hataki mimi niolewe. Kakaangu hataki mimi na maisha yangu. Kwa hiyo nimemchoka mimi kuwa na kakaangu kweli. Kwa sababu gani? Kila kitu yeye anataka anachosema yeye mimi ndo nifanye. Na mimi pia na misimamo yangu na mambo yangu. Na ndo maana mimi nimeamua kukaa naye mbali. Kakaangu bila mimi hauwezi kufanya chochote. Kwa sababu mimi ndo tegemezi lake. Kwa hiyo hauwezi kumfanya Tony chochote. Hauwezi hata kumgusa. Kwa sababu shida yake ni mimi na wala sio Tony. Kwa hiyo hawezi kumfanya chochote kile Tony. Na ndio maana nipo naye na sina wasiwasi.
Jaki, mbona unaweka nyuma ya pazia? Kwa nini unasema bila wewe kakako hawezi kufanikiwa? Nahisi kuna kitu unanificha kati ya wewe na kakako. Kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niambie.
Usiwe na haraka shoga yangu. Nitakuhadisia moja baada ya jingine. Sawa? Wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Nitakuelezea taratibu taratibu utanielewa tu. Sawa ndugu wangu. Hata usijali.
Hivi Jaki, unaweza ukaniambia hizi wiki mbili zote ulikuwa wapi? Ha? Nimekutafuta kila kona kwa marafiki zako kote, haupo. Ulienda wapi? Sinaongea wewe.
Unataka kujua nilikuwa wapi? Eh?
Nimekuuliza swali, niambie ulikuwa wapi? Ndio ninachotaka kukijua.
Nilikuwa kwa Tony.
Ulikuwa kwa Tony. Hivi mara ngapi nimekukataza usiwe na huyo mbwa? Ni mara ngapi nimekukataza usiwe na Tony? Hivi unataka nifanye kitu gani ili unielewe? Eh? Unataka nifanye kitu gani? Nitakufanyia kitu kibaya mpaka mama yako atakuja kunilaumu. Sijui umenielewa Jaki? Nishakukataza, sitaki uwe na Tony. Unataka niongee nini wewe?
Hivi kaka, wewe unataka kunielewa nini kwani? Eh? Mimi na tushamalizana. Hawa unataka uelewe nini? Unanibanabana tu. Miezi 6 ishaisha. Wewe unachotaka nini kwangu sasa?
Sikiliza. Jana ilikuwa ni siku ya kufanya dawa, alafu hujaonekana.
Dawa? Miezi 6 ishaisha ya dawa. Wewe unasemea dawa gani? Hivi kaka, au umenogewa na mimi? Eh? Umelipenda tunda eh? Umenogewa na tunda eh? Sikiliza hapa, upati chochote hapa. Mimi na tushamalizana, kila mtu ashike 50 zake. Hapa hakuna cha nini wala nini wala dawa unayosemea dawa. Dawa mimi na wewe tushamalizana. Kama kumtibia mama tushamtibia mama. Tusharizika na maisha tuliyoyapata. Wewe unataka maisha gani? Rizika na hicho ulichokipata.
Naomba uwe serious kwa hili ninaloliongea. Endapo tutaruka siku moja tu bila kufanya hiki kitu, mali zote zitapotea. Kwani hujui hilo swala? Eh? Unataka turudi kijijini tukafanye maisha yetu ya zamani eh? Ndio unachokitaka wewe?
Acha zipotee hizo mali. Wewe riziki na ulichokipata. Mimi sijali kuhusu mali, sijali kuhusu chochote. Mimi na tushamalizana. Kuhusu dawa tushamalizana mimi na wewe, kila mtu ashike 50 zake. Na usinisumbue kuhusu tena hicho. Na kuhusu Tony, yule ni mpenzi wangu mimi. Hakuhusu chochote. Kumfuatilia fuatilia ukome kuanzia leo. Mimi na wewe tushamalizana, tumebaki kama kaka na dada. Si unanielewa?
Ah, umekuwa eh? Umekuwa, si ndio? Sasa nimeshakuambia nahitaji urudi nyumbani. Na sitaki utoke tena pale nyumbani. Sijui umeelewa vizuri? Unajikuta mjanja, si ndio? Umekuwa? Umekuwa, si ndio? Sasa wewe nitakachokufanyia mamako mwenyewe atanilaumu. Yaani ni bora hata nimekutana na wewe hapa Tony. Huu mguu ulikuwa ni wako, nilikuwa nakuja kwako. Tony, kuna kitu nahitaji kukuomba. Wewe kama mwanaume nadhani utanielewa. Tony, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba uachane na mdogo wangu. Najua unampenda, naye anakupenda. Lakini nakuomba uachane na mdogo wangu. Sio kwamba mimi sipendi uwe naye, lakini ni mila zetu, tuna desturi zinakataa na haziruhusu mdogo kutoka bila ruksa ya kaka. Nilikuwa naomba fanya hivyo nilivyokuambia ndugu yangu.
Napenda kupongeza kwa kuwa leo umekuja umetumia ustaarabu. Maana vitu ulivyokuwa unavifanya mwanzo sikuvipenda kabisa. Ila naomba nikuambie kitu kimoja. Kuhusiana hilo jambo mwenyewe nimelifikiria sana. Kwa sababu hata vurugu unazoleta kusema kweli mimi sizipendi. Nimejaribu kumfukuza sana mdogo wako, lakini kagoma kabisa. Nimejaribu kumfukuza nikasema kakaako akija huku analetea vurugu, ila kagoma kabisa. Sasa saizi ambacho nilikuwa naomba wewe ndo muelekeze mdogo wako kwamba yeye sasa ndo achane na mimi.
Najua wewe kama mwanaume ukisimama kwa hili jambo, ukaamua kulifanya ili kunisaidia mimi, sidhani kama Jackie anaweza kukufatafata. Yaani endapo ukimwambia bwana Jackie, mimi sihitaji mahusiano na wewe, atakuelewa tu. Naomba unisaidie. Alafu nilikuwa naomba nikuulize kitu. Hivi hujawahi kufanya naye chochote Jackie? Hebu niambie Tony, hujawahi kufanya naye chochote?
Sasa bwana James, mbona unataka kuanza kuingilia kwenye mambo ya undani wangu? Sasa tufanye tusifanye, hiyo ni siri yake mimi na yeye. Siwezi nikaanza kukuambia kwamba tumefanya naye au sijafanya naye.
Okay. Mimi naomba kukuahidi, endapo utalifanikisha hili jambo, mimi nipo tayari kukupa chochote kile unachokihitaji. Nitakupa pesa, utaachana na ile kazi unayofanya pale ya kuuza duka, utaachana nayo na utafanya maisha yako. Naomba uachane na mdogo wangu. Please, naomba unielewe basi.
Kama nilivyosema James, nimejaribu sana. Yaani nimejaribu sana. Mpaka kuna muda tukataka tugombane kabisa. Sasa ninachotaka saa hizi wewe ndio uende ukamwambie. Mimi siwezi nikamwambia tena maana nimefika mpaka mwisho. Nimemuelekeza sana ila haelewi.
Sawa. Mimi najua kwamba Jackie anakupenda. Najua. Umenielewa? Na ndio maana na siku zote mwanamke akipenda huwa anapenda. Lakini mimi nimekuomba kama blaza. Umenielewa? Kama blaza yake Jackie. Naomba uachane na mdogo wangu bwana. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Usitaki tuongee sana. Kama nilivyokuambia, nenda kafikirie hili swala. Ukilipatia jibu nirudishie. Nipo tayari kukupa chochote unachokitaka. Sijui umenielewa vizuri. Sina mengi zaidi ya hayo. Wewe jitahidi kuongea naye. Fikirie mambo yakiwa fresh utaniambia.
Haina shida.
Poa poa. Bwana Hemedi, kwanza niombe samahani kwa kukusumbua usiku kama huu. Bwana, mimi nina jambo ambalo linanichanganya mpaka nashindwa kulala. Alafu katika mafikirio yangu nikakumbuka kwamba wewe ni rafiki yangu, alafu pia upo kwenye kitengo cha polisi. Hasa kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie ndugu yangu. Mimi nina mdogo wangu wa kike. Sasa huyo mdogo wangu bwana, kuna mtu anatoka naye kimapenzi. Sasa mimi bado nina mipango na mdogo wangu, sitaki aolewe kwa sasa. Sasa yule jamaa kama ana force yani kuwa naye, sasa nilikuwa nataka unisaidie kwa sababu wewe ni polisi. Uvae kidogo kiafande, afu tukamtishie yule mradi asiendelee kuwa na mdogo wangu.
James, kwani huyo mdogo wako ana umri gani kwa sasa?
Ana miaka 22, ni mdogo sana, ni mdogo sana, ana miaka 22.
James, hem kuwa serious. Miaka 22 bado unasema mdogo wako ni binti mdogo? Ambapo hata katiba ya nchi mtu akishafikisha miaka 18 tayari ni mtu mzima. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hautaki labda huyu mdogo wako aolewe, na ukiangalia umri ushaenda. Kuna jambo gani au kuna ishu gani ya siri iko baina yenu wewe na mdogo wako ambayo inakuzuia kwamba mdogo wako asiolewe? Ukizingatia kwamba siku hizi ndoa imekuwa dili, watoto wa kike wengi wanapenda kuolewa, wengi wanapenda ndoa, na isitoshe unapomzuia huyu mdogo wako asielewe, utajisikiaje kama ambapo ataamua kuzalia nyumbani uletewe wajomba ambao hawana baba, baba zao hawajulikani? Eti James, ni nini kipo nyuma ya pazia?
Emedi, hakuna chochote kinachoendelea nyuma ya pazia. Ila unajua mtu kama kidogo umejipata, inatakiwa na mdogo wako naye umwekee kwenye mafanikio fulani ndo aolewe ili asije akanyanyasika. Unajua anayemuoa yule ni kijana fulani hana pesa, maskini maskini. Kwa hiyo unahisi kama mdogo wangu ataenda kunyanyasika sana, atateseka.
Uko sahihi kabisa rafiki yangu bwana James, lakini nikusisitize mambo machache. Mapenzi siku zote huwa hayapangiwi, na isitoshe unapomkatalia mdogo wako wasiwe na mtu fulani, hali ya kuwa wenyewe wanapendana, unakosea na unanyima haki yao ya msingi. Na isitoshe mapenzi ni kama pembe la ng'ombe, utayakata utayaficha, lakini atakuja atajionyesha. Lakini hapo hapo cha kukuongezea au ndugu yangu kukwambia masuala ya kuniambia utanipa pesa ngapi, sijui utanipa kiasi gani, binafsi siko after money. Isitoshe napenda kusimamia uhalisia. Sikuenda kozi, sikuenda depo ili nije kudhulumu watu, lakini mimi natakiwa nisimamie haki za wananchi wote. Kwa hiyo pesa zako ndugu yangu ni bora ubaki nazo au ufanyie mambo mengine. Nilitegemea una pesa labda zingekusaidia, lakini nahisi kukosa elimu ndio kuna kuchanganya. Unashindwa kutumia pesa zako kiufasaha, unaamua kuingilia mapenzi ya watu, unataka ukatishe furaha za watu. James, sikutegemea kwa haya maneno ambayo unaniambia. Nilitaraji unaniita tuongee mabusiness ya pesa ambayo tutaingiza kihalali, lakini kwa hapo ulipofikia ndugu yangu, hebu naomba uwe makini. Next time utapokuja kwangu na mambo kama haya, huenda tukagombana. Sihitaji tufikie huko. Iwe mwisho. Ukija kwangu njoo na mambo ya maana. Unaweza ukaenda. James, unaweza ukaenda.
Okay. Fresh.
Sawa, nenda.
Jackie, Waswahili wanasema kila lenye mwanzo siku zote alikosi mwisho. Nadhani siku ya leo inaweza ikawa ni mwisho wa mahusiano yetu, kwa sababu naona mahusiano yetu yana vikwazo vingi ambavyo vinapita hapa katikati. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushike njia yako na mimi nishike njia yangu. Yaani inamaanisha kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Tony, hivi wewe umechanganyikiwa? Ni maneno gani ambayo unaniambia? Au una malaria wewe? Inabidi kupeleka hospitali ukapime. Naona kama uko sawa. Yaani ghafla tu nitake. Tony nakujua mimi? Siwezi kuelewa kabisa yani. Sielewi maneno unayoniambia.
Niwe nimechanganyikiwa, niwe na malaria au niende nikapime. Neno moja tu ninalosema kwamba hii nyumba hii kuanzia leo ione kama kituo cha polisi. Sitaki kukuona umekanyaga tena kwenye ardhi hii. La sivyo nitakachokufanyia kakako atakuja kuniletea wanajeshi, sio polisi tena.
Tony, naomba nilale japo siku ya leo tu. Mimi sasa hivi nitaenda wapi Tony?
Na ninachotaka kukwambia, nishapata mpenzi. Kwao nimekubaliwa na napata chochote ninachotaka. Kwa hiyo sasa naomba sekunde hii, sio dakika hii, sekunde hii uondoke hapa ndani.
Kwa siku zote ulikuwa unanitumia mimi. Ina maana siku zote hizo kumbe ulikuwa na mpenzi wako. Ina maana mimi nilikuwa unanitumia tu na nitupa. Si ndio? Kwani Tony, wewe kunifanyia mimi hivi? Ila ni maisha tu. Ipo siku. Nimegombana na kakaangu kisa wewe. Alafu wewe unaniambia mimi niondoke Tony? Hapa siwezi kuondoka.
Nimekwambia uondoke. Sitaki kuona tena kwenye hii nyumba. Nadhani nimeeleweka. Nimekwambia hii nyumba kuanzia leo ione kama kituo cha polisi. Sitaki kuona hapa. Nimeshakwambia uondoke.